Ya muda mrefu umepata national team call up. Mchezo wako wa kwanza unaondoka na clean sheet. Umebadilishiwa majukumu, zamani ulikuwa unatumika katika hiyo nafasi, umebadilishiwa majukumu. Unaweza ukalizungumziaje hili? Majukumu mapya, kupata national team call up na kuondoka na clean sheets.
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Unajua mimi sio mchezaji wa kusema labda lazima niitwe timu ya taifa. Mimi naitwa timu ya taifa kutoka mwalimu labda anahitaji majukumu. Kwa hiyo kama mwalimu anihitaji, sioni lazima mimi kuitwa national team. Kwa hiyo labda mwalimu aliona anafaa kuniita, labda kunitumia kwenye position ambayo amenitumia leo. Kwa hiyo mimi nimekubali, na kitu ambacho nafurahi ni kwamba sijawahi kupoteza mechi katika uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa nimecheza mechi zote timu ya taifa, sijawahi kupoteza mechi hata moja.
Maana ni rekodi hiyo. Ni rekodi yako binafsi.
Yeah. Ni rekodi yangu binafsi, lakini mwisho wa siku unajua mimi ni mchezaji wa majukumu. Ni mara nyingi hata nikiitwa timu ya taifa watu hawajui nacheza namba ngapi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nacheza kwa majukumu. Mwalimu akiniambia nicheze full back, nacheza full back, akiniambia nicheze midfield, nacheza midfield.
Unajisikiaje kuona sasa hivi umekuja katika timu ya taifa baada ya kipindi kirefu unacheza na vijana ambao walikuwa hawachezi kipindi ambacho unacheza, sasa hivi unacheza nao?
Kwanza ni furaha kucheza timu ya taifa. Unajua kwanza ni furaha kuiwakilisha nchi yako, na chengine kwamba mimi na enjoy pale ninapoitwa timu ya taifa, kwa sababu unacheza timu ya taifa kuna majukumu ambayo unapewa na unakutana na watu wengi, unajua una meet na watu wengi. Kwa hiyo ni almost miaka 4 5 sijacheza timu ya taifa. Ilikuwa